Septemba 4. Dereva ongeza mwendo kidogo.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye uko hapa, ndugu yangu Solomon Itunda, leo umefanya wonders. Maandalizi haya umeshiriki kwa 100% na lilikuwa wazo lako, lakini umeshirikiana na Mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye anatuongoza, wakili msomi, kufanya kazi hii. Matembezi haya yamekuwa makubwa, yana zaidi ya watu 10,000 na haijawahi kutokea Mbeya, lakini hii ndiyo tofauti ya Mbeya na mikoa mingine. Kwa mara ya kwanza Mbeya wamefanya matembezi haya ya hisani Tanzania nzima kwa ajili ya kujiandaa kumpokea Mheshimiwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikukaribishe ili umkaribishe mkuu wa mkoa na useme maneno machache ambayo yanatufanya tuhitimishe matembezi haya. Karibu sana.
Dr. Samia, Dr. Samia, Dr. Samia. Twende, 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 twende. Mbeya oye! Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Mbeya, kaka yangu wakili msomi Beno Malisa, natambua uwepo wa katibu tawala wa wilaya yetu ya Mbeya, mkurugenzi wetu wa jiji, wakuu wa idara, viongozi, wananchi wa Mbeya kutoka makundi mbalimbali. Ndugu zangu, wasalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naitwa Solomon Itunda, mkuu wa wilaya ya Mbeya. Niko mbele yenu kwa kazi moja tu ya kumkaribisha Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa ili aweze kuzungumza machache baada ya kupokea matembezi yetu. Lakini naomba niseme neno moja dogo la kuwashukuru vijana kutoka makundi mbalimbali, kina mama kutoka makundi mbalimbali, kwa ujumla wenu, watumishi baadhi wa serikali, kwa namna mlivyoamua kutuunga mkono kwenye matembezi haya. Tumefanya maajabu leo, zaidi ya watu 10,000 wameunga mkono matembezi haya, haijapata kutokea Mbeya. Hongereni sana, asanteni sana. Tunawategemea sana tarehe 4 kumpokea rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan atakapowasili katika jiji letu la Mbeya. Mungu awabariki sana. Imani huzaa imani, tuko pamoja na tutaendelea kuwa pamoja. Baada ya maneno hayo, sasa nitumie nafasi hii kwa heshima na unyenyekevu mkubwa kumkaribisha mkuu wetu wa mkoa ili aweze kuzungumza na hadhara hii. Karibu sana Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa.
Mbeya oye! Natambua uwepo wenu, nianze kwa kuwashukuru sana. Nipewa kazi moja tu ya kuwapokea hapa na kuwatakia siku njema. Zoezi la kwanza nimeshawapokea, uongo kweli? Ewa, nawashukuru kwa shughuli hii nzito, ofisi ya mkuu wa wilaya kwa maandalizi haya pamoja na wadau wote walioshiriki kwenye tukio hili. Tumemwona MC Kibanda hapa na wengine, tukiamini kwamba shamra shamra hizi zinapelekea wanambeya kumpokea mgeni wao, wako tayari, na wakati huo huo tukionyesha umma pia kwamba tumejiandaa tarehe 14 Oktoba kuwakaribisha wageni wetu kwenye kilele cha kuzima mwenge. Mbeya oye! Wageni oye! Tarehe 4 tuna ugeni na haya ni maandalizi yake. Naamini wanambeya wamepata ujumbe na wataendelea kujitokeza kwa wingi kuhakikisha tunaweka historia ya kwa kushukuru viongozi wetu kwa maendeleo makubwa yaliyofanyika ndani ya miaka 5 katika mkoa wetu wa Mbeya.